Gentlemen, wanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories. Sahihi ambao naongea na wewe ni kwa zangu Sinza hapa Afrika sana, mtaa fulani hivi ukinyosha hivi kama unaelekea mtaa wa takutajia hapa mbeleni. Tuko kwa Mkombozi Furniture hapa, tunaingia ndani, kuna ukombozi wa furniture zote ambazo watu maofisini wanaishi nazo. Bongo 24 tunakusogezea kama ambavyo zilivyo, sio? Tunaingia zetu ndani kwa ajili ya kuletea hizi updates na exclusive yote kwa ujumla ambayo mambo yanaendelea kuhusiana na maofisi, si ndio? Endelea kuichagua Bongo 24, the house of all exclusive stories. Nikutana na Mkombozi mwenyewe hapa. Bana brother, vipi?
Asante bosi.
Uko vizuri?
Asalamu alaykum wa
Wa alaikum salam. Naona umetulia.
Nimetulia ndugu yangu.
Hichi kiti unachozunguka nacho ni miongoni mwa furniture unazoziuza. Hiyo una feel ile raha ambayo unaona.
Ile raha ya furniture ambayo inatokana na sisi Mkombozi Furniture.
Sasa leo nataka nishare na Watanzania kuhusiana na Mkombozi Furniture, the way ambavyo ilivyo ndani kwa ujumla. Sasa naomba nikuinue hapo mkubwa, uanze utupe sasa ufafanuzi kuhusiana na vifaa ambavyo vipo kwenye ofisi yako. Nafikiri wewe ndo mwenyeji wangu, tuanzie wapi sasa?
Tunaweza tukaanzia hapa mapokezi.
Ndio.
Tunaona meza kama hii hapa. Ushaona?
Yeah.
Meza kama hii unayoiona hii. Meza tumetengeneza wenyewe, ni meza ya sentimita 160, ni ya reception. Pia unaipata kwa Mkombozi kwa shilingi 500,000 tu. Ni bei ndogo sana. 500,000 tu. Meza ni imara, meza ina muonekano wa mbao, tumetengeneza wenyewe, haingiliwi na maji. Zipo nyingi sana. Hii ni baadhi ya sample.
Mbao za hapa hapa nchini.
Mbao za hapa hapa nchini, inatokea hapo Iringa, ni imara sana. Sio MDF hii, hii ni imara sana.
Hii sio made in China.
Hamna, sio made in China, made hapa hapa Tanzania.
Serious?
Serious.
Kabisa.
Tunaingia kwenye international standard ili tutengeneze kitu ambacho kinafanana na Mchina na Mturuki, lakini chenye muonekano mkubwa sana.
Sahihi kabisa. Hii itakuwa inapendezea na viti vya aina gani labda ikiwa kwa reception?
Hii hapa kitu ambacho inapendezea ni kiti kama kile unachokiona hichi hapa. Kiti kama hiki ukija Mkombozi utaweza kukipata kwa bei nafuu tu kwa shilingi 280,000. 280,000 utaangalia kiti chenye muonekano na ni imara na ni ergonomic chair ambayo na ukiangalia hapa kina sehemu ya kuzuia mgongo, ila utakipata kwa bei nafuu sana. Sisi ndio Mkombozi, tumekuja kwa ajili ya kuwakomboa Tanzania.
Kuna nafikiri wewe unaangaliaga Bongo Movie. Sometimes Bongo Movie huwa wanatumia settings za reception kama hivyo, au sio? Na sometimes tunaonaga labda naweza nikasema wanakosea kwa sababu wanaweza akaweka vitu ambavyo havihusiani. Sasa kwa sababu ni mtaalamu hayo mambo, pengine unaweza kutoa ushauri kwa Bongo Movie na aina gani ya vitu ambavyo vinakaa reception, ni mfano.
Unajua reception ni ndio sehemu ya muonekano. Lazima uweke kiti kwanza kina mvuto. Mtu akiingia akaona kiti ajua kweli hawa watu wako serious na kazi. Kiti ambacho mtu wa receptionist anakaa muda mrefu. Kiti ambacho kina ergonomic support ya kichwa, headrest support, afu na back support ya mgongo ambayo ipo standard organization ya OSHA, Occupation of Health and Safety. Unaona hii hapa? Hii hapa inaushika mgongo. Kiti ambacho kina size kubwa ya sehemu ya kuweka, sehemu ya kukalia. Unaona? Hii ndio kiti ambacho ukija kwa Mkombozi utakipata kwa bei nafuu sana.
Tunaona makabati haya. Mara mwisho kuwaonaga haya, naonaga katika mamovie yale sometimes watu wanatumia kuficha mavitu vyao, labda lock za mafaili ya ofisi nini.
Kwa hiyo ukija hapa Mkombozi tunazo hizi kabati ambazo ni imara, ninavyokuambia tuna design wenyewe na ni imara sana. Ni kabati ambazo ukiweka ndani furniture nani document zinaonekana na ni stylish ambayo ukiweka. Ukija Mkombozi kabati kama hiyo utakuja kupata kwa shilingi 500,000. Ushaona? Kwa hiyo ni bei nafuu sana. Tumekuja kwa ajili ya kuwakomboa Tanzania. Target kubwa ya Mkombozi sio kupata pesa. Target kubwa ya Mkombozi ni kuwasaidia Tanzania wamiliki ofisi zenye muonekano wa kimataifa kwa gharama nafuu.
Sahihi kabisa. Naona viti vingi juu nikiangalia huku. Baadhi tayari ushanichambulia. Naona na baadhi ya viti.
Vitu ni vingi sana. Kuna meza za executive kama hizi, unaona. Hii meza tumedesign wenyewe, miguu ni chuma kwa sababu watu wengine wanataka miguu ya chuma. Meza kama hii ina side table yake, ushaona. Side table yake ni ile pale, ushaona. Kwa hiyo meza kama hii unakuja
Okay, unaiona side table yake, side table ya meza.
hii hapa ina side table pia.
Yeah.
Ina side table kama hiyo. Kwa hiyo meza kama hii unaipata kwa Mkombozi kwa gharama nafuu. Ukija Mkombozi utaipata kwa shilingi 880,000. 880,000 side table na meza.
Sahihi.
Unaona ni executive, ushaona.
Hii ikisema side table it means ni kwamba inakuwa inasimama baada ya meza au inakuwaje?
Hii side table kwa ajili ya kuweka document, alafu ina removable drawer kama hii hapo. Unaiona hiyo?
Okay.
Hiyo ya pembeni kwa sababu mtu awe na storage ya kuweka vitu vyake. Hivi vitu vyote utavipata isipokuwa Mkombozi Furniture.
Ofisi imekamilika.
Imekamilika.
Kwa hiyo ni kwa Mkombozi tu hapo kuna ofisi kama Naweza nikasema kama mie hivi, kwa sababu settings za viti, settings za meza zote zinaonekana, na hizi updates unazipata kupitia Bongo 24 tu.
Kuna stylish chair kama hii hapa, kuna wale ambao wanataka vitu vyeupe, ushaona. Utakipata kwa Mkombozi kwa shilingi 230,000. Utashangaa kwa nini 230,000? Hivi vitu tumekuja kuwakomboa. Sisi ni vijana ambao tumeingilia vita ya furniture. Ili mradi wa Tanzania wapate furniture imara 230,000 yako. Ukija Mkombozi Furniture utaweza kujipatia. Lengo kubwa ni kutokomeza maskini na kuwakomboa Tanzania.
Sahihi.
Pia tunazo executive chair. Hizi executive chair zinaushika mgongo, unaona? Inaushika mgongo, inapanda inashuka. Ukija Mkombozi tu utaipata kwa shilingi 450,000.
Oh, sijui tunaweza kukaa.
Kaa uangalie.
Oh, sijui tukijaga maofisini tunaomwa, mkirudi nyumbani mnaumwa na migongo, kumbe mnashindwa kuchagua viti ambavyo vina ubora na vyenye kusapoti mgongo. Yaani hapa nimetulia, tunahisi mgongo wangu umerelax. Ah, kinaitwaje hichi?
Hii executive ergonomic chair. Yaani ni executive lakini ergonomic.
Executive ergonomic chair.
Ergonomic ni neno la kisayansi ambalo lipo kwenye uuzaji wa furniture, linaushika mgongo. Ushaona? OSHA, Occupation of Health and Safety, wanavyokuja ofisini kwako watakudai kiti kama hiki. Hawataki umie mgongo. Njoo Mkombozi upate kiti chenye muonekano ambaye ni ergonomic chair kwa gharama nafuu.
Kumbe mambo yapo wanapitaga maofisini.
Yapo.
Hawataki kesi za migongo.
Hata kesi za mgongo. Executive chair wale mabosi, ushaona? Unajikuta una meza standard yenye muonekano. Meza kama hii ukija kwa Mkombozi utaipata kwa shilingi 1,280,000. Meza kali na system charge, sehemu ya internet unaona tumedesign hii, tumedesign wenyewe.
Unaweka chaji.
Hapa internet una connect charge, una connect, ushaona.
Ya soka za umeme.
Utovipata isipotoka kwa Mkombozi. Ukienda sehemu nyingine atakwambia milioni 4, milioni 5, lakini ukija kwa Mkombozi 1,280,000 unapata royal table.
Imetengenezwa wenyewe kwa wenyewe.
Hapa hapa Tanzania. Hapa hapa Tanzania.
Vitu vinaonekana, vitu vimo mzee.
Pia zipo meza, meza ni nyingi, kuna executive chair wale ambao mabosi, ushaona, wale ambao wanahitaji wakae watulie wa relax.
Na hichi cha kibosi hasa
Ukija hapa hiki kiti kinalala, kinapanda, kinashuka. Utakipata kwetu tu kwa shilingi 700,000 tu. Ushaona, kwa shilingi 700,000 yako unapata hicho kiti.
za Kitanzania. Na hii inakuwaga ni full set au?
Vitu ni full set kama hii hapa na hii unaipata kwa shilingi 1,500,000. Hii meza, kabati na hicho kiti 1,500,000.
Yeah.
Sisi hatuna bei, lengo kubwa ni kuwakomboa Tanzania.
Kabisa. Bana Mtanzania ushindwe wewe tu kukomboka kwa Mkombozi hapa, kwa sababu vitu ni bei rahisi na vinapatikana na ni affordable. Ukifika zako tu mtaa Sinza hapa
Sinza Afrika sana hapa, Kinondoni Mkwajuni, Kinondoni Studio, Ilala Bungoni. Machimbo ni mengi, Mkombozi Furniture, kila showroom imejaa. Sehemu yote utakayoenda utakuta vitu vimejaa kama hivi. Tumekuja kuwakomboa Tanzania kwa sababu furniture tunatengeneza wenyewe. Utakapokuja kwetu utakuja na bajeti yako. Bei unayo wewe, sisi hatuna bei. Usiangalie mabei, njoo tu utakosa kitu, utaamua unachukua kitu gani kwa bei gani.
utaamua wewe.
Bei unayo wewe, sisi tumekuja kukukomboa. Ma executive table yapo kama hayo, ni mengi sana tu. Ukija hapa tu utapata kwa 1,400,000. Executive table kama hiyo, executive table kama moja. Visitors chair pia zipo. Wale wateja wetu ofisini kwetu, hizo visitors chair utazipata kwa shilingi 150,000.
Visitors chair. Sahihi.
150,000 yako ukija unapata visitors chair. Vitu ni vingi sana, ila nyie njooni tu tuwakomboe.
Sahihi kabisa. Visitors chairs, yani unaenda tu ofisini unapoa kwenye viti hivyo.
Njoo niwaoneshe, njoo niwaoneshe. Vitu ni vingi.
Tunakuja baba, tunakuja baba.
Vitu ni vingi sana. Pia kuna workstation table.
Tunakuja baba.
Hii workstation hii ya watu wawili, lakini tunatengeneza workstation mbalimbali. Zinafika watu wawili, watu wanne, watu wa sita, watu nane. Ushaona? Hii workstation ya watu wawili utaipata Mkombozi kwa shilingi 950,000. Ushaona? Workstation ya watu wanne utaipata kwa shilingi 1,350,000. Workstation ya watu sita utaipata kwa shilingi 1,850,000. Workstation ya watu wanane utaipata kwa shilingi 2,400,000. Kwa hiyo hii hapa ni aluminium table tumetengeneza wenyewe, ni imara sana. Njoo Mkombozi. Pia zipo executive sofa. Hii sofa ya watu watano. Ipo ya watu watatu, ipo ya watu wawili. Tumejipanga makabati, manini yote, ukija hapa Mkombozi utapata. Ushaona? Pia zipo meza ambazo ndogo za workers table. Hizi meza tunatengeneza wenyewe, ukija Mkombozi utapata kwa shilingi 180,000.
Basi.
Kwa hiyo huwezi kukosa 180,000 yako, ukija Mkombozi unapata meza. Usiwaze eti mambo ya 300,000 laki ngapi. Meza zipo.
Safi.
Ushaona? Zipo meza executive za aero table kama hizi utaipata kwa shilingi 300,000. Lengo letu tu huwa ni kuwakomboa Tanzania.
Yaani Tanzania asilalamike hana ofisi.
Lengo kubwa sio asilalamike eti mimi nimekosa ofisi. Target kubwa ni kuwasaidia Watanzania.
Sahihi kabisa. Sasa kuna system wasanii wana sometimes wanatumiaga kutengeneza setting.
Nashukuru sana.
Sometimes nafanya nyimbo mpya juzi hapa ya Harmonize Hawaniwezi. Kuna time alitumia setup ya ofisini vikala suti, afu pembeni kuna wafanyakazi wenzake. Kwa setting kama ile pale pia unaweza ukaipata Mozo Furniture.
Tunaipata. Ukija Mkombozi Furniture unapata seti nzuri yenye muonekano mzuri kwa gharama nafuu. Yaani utakavyokuja tu ofisini. Lengo kubwa ni kuwakomboa vijana. Lengo kubwa ni kuwakomboa vijana. Lengo kubwa ni kuwakomboa Tanzania. Kila Mtanzania amiliki ofisi. Kuna program tunayo ambayo inaitwa Tokomeza Umaskini na nani? Na Mkombozi.
Mimi ni CEO wa Mkombozi, naongea kama CEO, namaanisha ninachoongea. Ukija tu mwambie nimemuona CEO, hayupo mkubwa, hayupo mkurugenzi zaidi ya mimi. Nimekuja kuwakomboa Tanzania, nimekuja kuwafanya vijana wafurahie, watokomeze umaskini kupitia mimi. Asante sana, tusupport. Tunatoa rai kwa serikali tusupport, kwa sababu vitu mnavyoviona tumetengeneza wenyewe, ndio maana wakuta bei ziko chee, hatuja import. Kwa hiyo tunatoa rai kwa serikali tusaidie ili tuweze kuwazalisha vijana wengi waweze kutengeneza wengi, tuweze kutoa tulipe ushuru na tax kwa muda mwafaka, vijana tutokomeze umaskini na tukomeze shida ya ajira. Asante sana.
Shukrani sana.
Tunatoa rai kwa serikali na tunawashukuru nyie Bongo 24 kwa kuja kutusupport wa Tanzania na vijana wenzenu.
Bongo 24.
Asante sana.
Shukrani sana kaka.
Asante sana pia.
Sawa bana, ndugu zangu wa Bongo 24, na natumai mmemsikiliza na mmeenjoy baada ya kuiona full set ya office ya Mkombozi. Unataka nayo ofisi yako iweze kupendeza, unafika hapa Sinza Africa Sana, au sio? Unafika unachukua madubwana yako, viti, sijui meza, setup zote zinapatikana hapa. Wasanii pia niwakumbushe, sometimes mnatengeneza location ambazo haziendani na maudhui ambayo mnayatoa. Mnatengeneza seti za ofisi, lakini kuna vitu havionekani. Kwa Mkombozi Furniture, ni furniture pia.
Mkombozi.
Unafika hapo kwa Mkombozi Furniture, mzee wangu, unakula zako vitu, unakula meza sasa ya kutosha. Bongo 24 pia si yenyewe ofisi yetu tutatolea hapa hapa. Sasa tunaondoka. Ciao.